Uchambuzi jioni hii unaanzia nchini Ukraine. Ikulu ya Kremlin leo Jumatatu imesisitiza kwamba itafanikiwa katika malengo yake ya kijeshi, na Rais Vladimir Putin anaendelea kuonyesha kuwa mambo yanaendelea kama kawaida wakati alipoongoza mkutano wa uchumi. Saumu Njama na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikataa kujibu moja kwa moja alipoulizwa na waandishi wa habari iwapo Rais Putin bado ana imani na uongozi wa jeshi baada ya Ukraine kufifia katika eneo la kujibu mashambulizi ya Ukraine kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Badala yake alirudia kusema kwamba operesheni maalum ya jeshi inaendelea na itaendelea mpaka malengo yaliyowekwa awali yatakapofikiwa. Huku haya yakijiri, Kiev na Moscow zimeonyesha kile kilichotajwa kama ishara kwamba zina nia katika kuunda eneo la usalama karibu na kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya nchini Ukraine kinachotishiwa na makombora tangu Urusi ilipovamia Ukraine. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi alipendekeza kuundwa kwa eneo salama karibu na kinu hicho kilicho chini ya udhibiti wa Urusi. Grossi amesema hatua hiyo ni sawa na kusitisha mapigano, akiongeza kuwa pande zote mbili zinashirikiana naye katika kutaka kufanikisha pendekezo hilo.
Basically, it's a commitment that no military action will include or will imply
Kimsingi ni ahadi kwamba hakuna hatua ya kijeshi itakayojumuisha au itakayolenga kinu hicho au eneo ambalo linaweza kuathiri operesheni yake ya kawaida.
land or a radius that could be affecting its normal operation.
Hili ndilo tunalotarajia.
This is what we expect.
Urusi na Ukraine zimekuwa zikilaumiana kukishambulia kinu hicho kikubwa zaidi barani Ulaya na kuharibu majengo yaliyoko karibu na vinu vingine sita na kuweka hatari ya dunia kukabiliwa na janga la nyuklia kwa kukata nyaya muhimu za kupoza mafuta katika vinu hivyo licha ya vyote kufungwa. Wakati haya yakiarifiwa, mjumbe wa Urusi anasema Berlin ilivuka mstari mwekundu kwa kupeleka silaha kwa Kiev. Sergei Nechayev, balozi wa Urusi mjini Berlin, alisema Ujerumani imeharibu uhusiano wake mzuri wa awali na Urusi kutokana na vita vya Ukraine. Nechayev aliongeza kuwa Berlin haiwezi kuwa na nafasi ya upatanishi kati ya Moscow na Kiev kwani imekuwa ikiongoza kwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi. Ujerumani imeipatia Ukraine vifaa vya kijeshi, risasi na vifaru vya kujikinga dhidi ya mashambulizi ya ndege, ingawa wakosoaji wanasema uungwaji mkono wa Berlin ulikuja kuchelewa, kwani hapo awali ilikuwa ikisita kusambaza silaha katika eneo lenye migogoro.